Ninapenda nikukaribishe kwenye huduma ya neno la Mungu asubuhi ya leo, na wewe ambaye upo hapa na hata wale wasikilizaji wetu wanaotufuatilia kwenye mtandao na hata wale ambao mpo redioni. Kwa sababu tupo kwenye maombi, nikaona ni vema pia tuongee habari za maombi. Kwa hiyo leo tutakwenda kuongea habari za maombi, na andiko letu la msingi litatoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 6. Tutasoma kuanzia ule mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 13. Mathayo mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 7 mpaka ule mstari wa 13. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Tutakwenda kuongea kuhusu maombi. Ninajua wengi wetu kama watu ambao tumeokoka ni watu ambao tunaomba. Tunapoongea swala la maombi huwa linakuwa sio swala geni katikati yetu, kwa sababu ni kitu ambacho kipo toka tumeokoka. Tunasikia maombi, tumekuwa tukifanya maombi, tumeombewa, tumeombea. Kwa hiyo swala la maombi limekuwa sio swala geni. Lakini kuna mitazamo mbalimbali kuhusu uelewa wa maombi ni nini. Ndicho sehemu ambayo kubwa ambayo nitakaa asubuhi ya leo ili tuliangalie neno la Mungu ili ambalo Yesu wanafunzi wake walimwendea wakamwambia tufundishe na sisi kusali, akawapa sala hii. Hapo ndipo tutakapokaa sana kuangalia maombi ni nini, tupate mtazamo sahihi wa Biblia, maombi ni nini, namna gani ya kuyaendea maombi na nini cha kufanya wakati wa maombi. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali ambapo watu wanaelewa maombi ni nini, lakini wengi wanaelewa kwamba maombi ni kwenda mbele za Mungu na kumwambia nini unahitaji. Lakini tunapoendelea kusoma neno la Mungu tunaona kwamba maombi ni zaidi ya kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu nini ninahitaji. Kwa hiyo kwenda mbele za Mungu na kumwambia tu Mungu mahitaji yako haimaanishi hapo ndio mwisho wa maana ya maombi. Ipo zaidi ya hapo. Maombi ni kitu kikubwa zaidi. Ni kama vile ambavyo unakuwa, maombi ni kama vile bahasha ambayo imebeba kitu ndani yake. Sasa maombi ndiyo bahasha ambayo imebeba mahusiano yetu sisi na Mungu. Kwa hiyo katika maombi humo ndani ndiyo package ambayo imeshika maombi yetu. Kwa hiyo Yesu akawafundisha na wanafunzi wake namna ya kusali. Sikiliza neno la Mungu linavyosema. Yesu akawaambia, basi nyinyi mwapo katika kusali, salini hivi. Biblia ya Kiingereza inasema pray in this manner, ombeni namna hii. Hakuwa na maana ya kwamba hiki ninachowafundisha ndiyo sala ambayo mnapaswa kuomba, lakini alikuwa anawaambia kwamba hiki ninachowaambia ndiyo namna ambayo mnapaswa kuomba. Sasa kwa watu wengi unaposema sala ya Bwana wanachukua haya ndiyo maombi. Sasa nikupe swali tu moja la kufikiria. Hivi umewahi kutana, upo katika tukio la hatari, maisha yako yapo hatarini, unahatarishwa. Hivi umewahi tukaa na kuanza kusema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni, halafu kamalizia amen, umeomba sala ya Bwana. Hivi kweli humu ndani kunakuwa sawa sawa? Kama hakupo sawa sawa, ina maana kwamba maombi ni zaidi ya hii sala ya Bwana. Kuna kitu cha zaidi ambacho kipo maana yake hapo, na mtazamo wetu kuhusu maombi lazima ubadilike, ufike katika viwango ambavyo Mungu amevikusudia. Kwa hiyo maombi, naweza nikasema kwamba wengine wanaelewa kwamba, unajua hapa mjini tuna utaratibu. Unaweza ukamtuma ukasema tunaenda kununua vitu sokoni kwa sababu mahitaji ni mengi nyumbani. Kuna wengine wana utaratibu tunanunua mahitaji mara moja kwa mwezi. Kwa unakuta mtu ameandika listi yake, nitanunua nyanya visado vitatu, vitunguu, bamia na nini, listi yake yote ya mahitaji yake. Anakwenda sokoni akiwa na ile orodha.
Sasa kuna watu maombi ni kana kwamba kumpelekea Mungu ile orodha ya mahitaji, kwamba Mungu, ninahitaji mke, nahitaji mume, nahitaji mtoto, nahitaji gari, yani ndio hivyo. Lakini maombi ni zaidi ya kupeleka ile shopping list yetu kwa Mungu. Maombi ni zaidi ya hapo. Haleluya. Maombi sio tu kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu mahitaji yetu, changamoto zetu, maumivu yetu. Maombi ni zaidi ya hapo. Sasa maombi ni nini? Nataka nilete kwako ufahamu huu kuhusu maombi. Maombi ni ushirika kati yetu na Mungu. Maombi ni ushirika kati yetu na Mungu. Kwa hiyo ni zaidi, unapokuwa na ushirika na mtu, unapokuwa na urafiki na mtu, unapokuwa na mahusiano na mtu, mahusiano yenu yanapitiliza kueleza mahitaji yako tu. Mahusiano yenu yana maana zaidi ya hapo ya kueleza mahitaji. Zipo ni nyakati mtahitaji kukaa tu. Kwa mfano kwenye ndoa, mume na mke, kuna wakati mnaweza mkakaa tu mnaongea, alafu mkimaliza kuongea mnauliza hivi tuliongea nini muda wote masaa matatu haya? Hamjui hata mlichoongea ni nini, lakini kwa sababu ya ushirika mnapenda kuwa pamoja, kukaa pamoja. Mahusiano yetu na Mungu yanajengwa kwenye msingi wa maombi. Tunapokaa kwenye maombi na Mungu, tunakuwa na ushirika na Mungu. Mungu anasema na sisi, na sisi tunasema na yeye, tunajisikia vizuri kukaa pamoja naye. Kwa hiyo wapendwa, nataka nikutie moyo, omba. Nasema tena mpendwa, nataka nikutie moyo, omba kuchochea ushirika wako na Mungu. Maombi yanatengeneza ushirika na Mungu. Kwa hiyo ni wakati ambao kila mmoja wetu atengeneze nafasi ya kuweka muda wa kutosha wa kuwa na ushirika na Mungu. Leo hii tulitangaziwa maombi ya siku hizi 21 ambayo tunaendelea nayo. Kuna mtu mwingine anasema, yani hawa watu hawana hata huruma. Tumetoka tu kwenye maombi ya kumshukuru Mungu mwezi wa 12, tulifunga wiki zima. Tumemaliza tena leo siku 21. Hivi hawajui hata kanuni za afya zinasemaje? Nataka nikwambie, ukiyaelewa maombi ni ushirika na Mungu. Nataka nikwambie kile atakapotangazwa na maombi, haijalishi umetoka kwenye maombi lini, utasema Mungu, nimekuja tena nafasi ya ushirika na wewe. Lakini ukielewa kama maombi ni wajibu, utasema oho, imekuja tena. Unajua kule jeshini, mimi nilipita jeshini, nilipata neema. Kuna ile ya kuamka saa 9, ile bigula inapigwa, mnaamka saa 9. Kwa hiyo ikipigwa lile saa 9 ndio usingizi umekolea, unapigwa lile, kuna watu wanatafsiri tunasema wimbo moja hakuna kulala, inapigwa hakuna kulala, hakuna kulala. Unasema limepigwa tena. Kwa sababu gani? Hakuna anayependa kuacha usingizi, anataka kuamka. Nataka nikwambie kwenye habari ya maombi, ukisikia imepigwa tena hakuna kulala, changamka, furahia, kwa sababu ni nafasi ya ushirika na Mungu. Ukiona moyo wako unanyong'onyea, jua kuna shida. Na Mungu ametuma neno lake siku ya leo ili atutoe kwenye shida hiyo, atupeleke mahali ambapo tutakuwa na mtazamo sahihi kuhusu maombi, ili tuombe sawasawa na mapenzi yake. Kwa hiyo ushirika ni ule muda ambao tunatumia kati yetu na Mungu, kuwa na mahusiano naye, kusemezana naye, kuongea naye, kukaa pamoja naye. Hapo ndipo ambapo tunakuwa na ushirika. Kwa hiyo maombi si tu kupeleka mahitaji yetu, ile shopping list yetu kwa Mungu, lakini maombi ni kukaa na kuwa na ushirika naye. Kwa hiyo wapendwa, leo tunapoongea kuhusu maombi, kuna changamoto nyingi sana ambazo zipo kuhusu maombi. Uelewa wa maombi, ufahamu wetu kuhusu maombi, mtazamo wetu kuhusu maombi umebadilika sana. Kuna watu wanasema mimi sijaitwa kuomba, sio wajibu wangu kuomba. Halafu kuna kundi jingine linasema sisi ndio wataalamu wa maombi. Nataka niweke sawa jambo hili. Mtu yeyote aliyeokoka anapaswa kuomba. Mtu yeyote ambaye ameitwa na Bwana Yesu na ana safari ya kwenda mbinguni na ana ushirika na Mungu anapaswa kuomba. Kwa hiyo hapa hakuna swala la kwamba mimi ni mtaalamu wa maombi au mimi ni nani. Kila mmoja wetu anapaswa kuomba. Kwa hiyo maombi ni wajibu wa kila mwamini.
Hebu tufungue kile kitabu cha Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Kuna kitu kingine hapo nataka tuangalie kuhusu maombi. Neno la Mungu linasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufi. Ukisoma tafsiri ya Kiingereza ya King James, ya New International Version, sorry, inasema let's come and reason together. Yaani sio tu kusemezani, njoo kaa tujadiliane, kila mmoja aweke sababu zake hapa mezani. Kwa hiyo ule muda wa maombi ni muda ambao wa kwenda mbele za Mungu na wewe kuweka sababu zako na yeye kuweka sababu zake, halafu mwisho wa siku mnatoka mkiwa na lenu moja, wewe na Mungu. Lakini kama huna muda na maombi, ina maana hauna muda wa kupeleka sababu zako mbele za Mungu. Sehemu nyingine anasema, leteni hoja zenu za nguvu, zenye nguvu, niweze kuwapa haki yenu. Ni muda wa kwenda kupeleka hoja. Unamwambia Mungu hili, naye anakuambia. Unamwambia Mungu neno lako linasema, naye anasema ni hivi. Kwa hiyo mnasemezana na Mungu, mnakaa mnahojiana, inafika sehemu unasema Bwana, sasa nimeelewa, ninakubali. Kwa hiyo Mungu anatuita kwenye maombi kwamba tuende ku reason pamoja naye, twende kusemezana na pamoja naye, tumwambie tunajisikiaje ili na yeye atuambie anajisikiaje kuhusu sisi. Tumwambie mtazamo wetu kuhusu yale ambayo tunayapitia na yeye aseme na sisi mtazamo wake kuhusu yale ambayo tunayapitia. Tumwambie jinsi gani hatuna nguvu ya kuyashinda, atuambie ni namna gani ana nguvu ya kuyashinda, maana alikwisha sema ya kwamba hata kabla hamjaomba mimi nimejua mahitaji yenu. Kwa hiyo unapokwenda kwa Mungu una uhakika kwamba Mungu anajua ninachohitaji. Kwa hiyo unakwenda kusemezana naye. Ni muda wa kuweka hoja zako pale, kwa sababu ni muda wa ushirika naye ili uone Bwana ananipa nini. Kwa hiyo wapendwa, nataka nikutie moyo, kanisa tuombe. Haleluya. Tusipoteze hii nafasi ya ushirika ambayo Mungu ametupa, si tu kwa sababu ya siku hizi 21, lakini maombi ni mfumo wa maisha wa mtu aliyeokoka. Kuna wakati kuna watu wanapenda kuhojiana. Wanasema Ukristo ni dini au sio dini? Wengine wanasema Ukristo ni dini. Ngoja nikwambie leo, usipoteze muda wako. Mtu akikwambia Ukristo sio ni dini au dini, mwambie Ukristo sio dini. Ukristo ni mfumo wa maisha. Na mfumo huo ndani yake kuna kitu kinaitwa maombi. Kwa hiyo sisi, Yesu hakuja kutuanzishia dini. Hakuwa na muda huo, alikuja kutengeneza mfumo wa maisha ambao utatufanya wanadamu ambao tulikuwa na dhambi tuweze kuishinda dhambi, tuishi maisha ya kumfanana Mungu, tuwe wana wa Mungu. Na wana wa Mungu, mahusiano yetu yanashikwa na ile package ya maombi. Kwa hiyo kaa mbele za Mungu, peleka hoja zako, semezana na Mungu. Unaweza ukaniambia, mchungaji, sasa mimi mbona sijawahi sikia Mungu akisema? Nataka nieleze namna mbili za kawaida sana ambazo Mungu anatumia kusema na watu wake. Namna ya kwanza ni neno lake. Unaweza ukakaa katika maombi, unaomba juu ya jambo fulani, Mungu analeta andiko ndani ya moyo wako, na utaona lile andiko lina msukumo wa tofauti kabisa. Au upo katika kusoma neno, unaona umekutana na andiko ambalo lina msukumo tofauti kabisa na vile ambavyo ulizoea siku zote. Mungu anaongea na wewe kitu fulani hapo. Kwa hiyo Mungu anasema nasi kupitia neno lake. Kwa hiyo unachukua unasema, kumbe Mungu anachotaka ni jambo hili nifanye. Kumbe njia ambayo Mungu anataka ni hili. Kumbe jibu la maombi yangu ni hili, maana Mungu amelithibitisha kwenye neno lake. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo Mungu anasema nasi wote kwa kawaida kabisa. Lakini njia ya pili ambayo Mungu anasema na sisi ni ushawishi wa Roho Mtakatifu ndani yetu. Kuna wakati Mungu atasema na wewe kitu, Utaona kabisa ndani mwako kuna msukumo usio wa kawaida, nataka nifanye kitu fulani kwa ajili ya Mungu, nataka nifanye kitu fulani. Kila ukijaribu kuondoa lile wazo, Waswahili wanasema ukijaribu kulipotezea bado limesimama wima kama mlima, lazima ulifanye, ndipo utakapoona ndani mwako kuna amani. Unajua huu ni msukumo wa Roho Mtakatifu, anasema na mimi kuhusu jambo fulani. Kwa hiyo nataka nikutie moyo wa kanisa, tunapoendelea kwenye maombi ya siku hizi 21, uwe makini sana kusikiliza Mungu anasema nini na wewe. Ni wakati wa ushirika, ni wakati ambao tunapeleka hoja na Mungu anarudisha hoja. Lazima tuwe makini kusikiliza. Haiwezekani mahali ambapo pana ushirika mnapeleka hoja, kila mmoja anaongea, mwingine hasikilizi. Mahusiano ya namna hiyo hayapo. Mungu ametuita kwenye mahusiano, mahusiano yenye masikilizano. Anataka tusikilizane, yeye aseme tumsikie na sisi tuseme atusikie. Kwa hiyo tuwe makini kusikiliza kwamba Mungu anasema nini. Hakuna namna tunaweza tukaomba kwa ufasaha pasipo kumsikiliza Mungu. Ni lazima tumsikilize Mungu ili tuweze kuomba, kuweze kupata majibu ya maombi yetu na kuendeleza ushirika ambao tuko nao. Nataka nilete kitu kingine kwako pia. Wakati wa maombi ni muda wa mabadiliko. Tunapoomba ni muda wa mabadiliko kwenye maisha yetu. Hatuwezi kumbadilisha Mungu, lakini wakati wa maombi tunaweza tukabadilisha hali zetu, mazingira yetu na mambo ambayo yamekuwa yakitutaabisha, kwa sababu tupo kwenye ushirika na mwenye uwezo wote. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba maombi ni muda wa kubadilisha vitu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo lazima tuombe. Tuombe ili tuone matokeo ya maombi yetu na tupate kile ambacho Mungu anataka sisi tukipate. Tuelewe kabisa kwamba maombi yataleta, sio tu kwamba yataleta mahitaji yale ambayo tunahitaji, lakini maombi yataleta mabadiliko, mabadiliko ambayo yataboresha mahusiano yetu na Mungu zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Unajua, ukiwa kwenye maombi halafu Mungu akajibu maombi yako, unapata ujasiri wa kusema yani sasa nitang'ang'ana zaidi, maana nimethibitisha ya kwamba Mungu anajibu. Kwa hiyo tunapoona Mungu anafanya kwenye maisha yetu, unasema oho, yani nitashikilia hapa hapa mpaka kieleweke. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, shikilia kwenye maombi. Ng'ang'ana kwenye maombi. Omba ukiwa unatembea, omba ukiwa umekaa, omba ukiwa umelala, omba ukiwa unafanya shughuli zako, omba asubuhi, omba mchana, omba jioni, omba usiku. Maombi uwe mfumo wa maisha yako. Umng'ang'anie Mungu, utembee naye, uenjoy ushirika na Mungu wako. Haleluya. Kuna wakati mimi wanapenda kweli nikiwa nasafiri, wanapenda kuna mida fulani nasema sasa imefika muda ambao naambia sasa ni muda wa maombi. Yaani uko peke yako kwenye gari na Mungu wako, lakini unajua hata humu njiani nipo na ushirika na Mungu wangu, unafungulia volume ya maombi, unaanza kujiachia mbele za Mungu, unaomba kweli kweli. Wakati mwingine unasema kuna siku moja niliwahi nilipitiliza hadi sehemu nilipokuwa naenda, maombi yamekolea kweli kweli. Unajua ukiwa na ushirika na mtu unayempenda alafu umebandika maharage jikoni, unaweza ukakaa unaongea naye unaongea naye ukasahau kabisa nimeweka maharage kwenye mkaa. Utakapokuja kushtuka harufu inanukia, unasema kumbe na maharage yameangulia. Ngoja tu niyatoe niyaweke pembeni. Sio kwamba nitafute mengine, niyatoe niweke pembeni niendelee na urafiki. Ndivyo inavyokuwa kwenye maombi. Kuna wakati maombi jamani yana ladha. Unakaa mbele za Mungu kila kitu kija anambia hebu niache kwanza, niache. Yaani niacheni kwanza, nataka mimi na Mungu wawili. Tukishamalizana ndio mengine yanafuata. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu, tusiache kuomba. Na tunapotengeneza, tunapotambua kwamba maombi ni ushirika, inatupa hatua ya imani na matarajio kutoka kwa Mungu. Sasa naomba niende haraka kwenye ile sala ya Bwana ambayo tumeisoma. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi wake, anawafundisha namna, sio sala.
Naomba nisisitize hapo kwa sababu yapo mafundisho mengi yanayosema hii ndio sala ambayo Yesu alitufundisha. Nataka nikwambie, kwa sababu tumesema hii haitoshelezi kwenye kila kitu, ina maana Yesu alipokuwa anafundisha hii sala alikuwa na maana ya kutufundisha namna ya kuenda katika ushirika huu na Mungu na nini cha kufanya kwenye ushirika huo. Sio kwamba hii haina maana, ina maana yake. Na asubuhi ya leo nitapitia vifungu kadhaa kwenye sala hii ya Bwana ili viweze kutusaidia jinsi ambavyo tunaendelea na ushirika huu na Mungu katika maombi. Kwa kila sentensi katika maneno haya ya sala ya Bwana inatukumbusha au kuamsha tena juu ya mahusiano yetu na Mungu. Sasa ukiangalia ile kipengele cha kwanza inasema Baba yetu uliye mbinguni. Yesu akaanza kufundisha wanafunzi wake. Akaanza na sentensi hii, msalini salini mseme hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Alipokuwa anawaambia neno hili au phrase hii, Baba yetu uliye mbinguni, alikuwa anataka wakumbushe jambo moja: mnapokwenda mbele za Mungu, kumbukeni kwamba mna mahusiano na Baba yenu aliye mbinguni. Lipo swala la mahusiano kati ya pande mbili, yule anayeomba na yule anayeombwa. Pasipokuwa na mahusiano hayo, haiwezekani ninyi kumfikia huyu Baba aliye mbinguni. Kwa hiyo Yesu akawa anawafundisha wanafunzi wake, semeni Baba yetu aliye mbinguni, akitaka kuonyesha kwamba yapo mahusiano. Neno la Mungu linatuambia kwamba hata tulipokuwa bado tuna dhambi, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Mungu alitaka tuwe na mahusiano naye hata kabla sisi hatujaamua kuwa na mahusiano yake, na mahusiano naye, akamtoa Kristo kwa ajili yetu. Mahusiano yetu yamejengwa katika msingi wa kumwamini Bwana Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu ambaye unanisikiliza siku ya leo, mahusiano yetu ambayo hayo ndio yanatupa ujasiri wa kwenda mbele za Mungu katika maombi yamejengwa kwa sababu ya wokovu tulioupata ndani ya Yesu Kristo. Kama hakuna wokovu kwenye maisha yako, bado unaishi maisha ya dhambi. Mungu anasemaje? Anasema hata sala yako ni makelele. Kwa hiyo inawezekana umeomba mara nyingi hii sala ya Bwana, lakini hujatengeneza mahusiano na Yesu. Hapo kuna shida. Majibu kwenye sala hiyo, majibu kwenye maombi yako bado yatakuwa ni shida. Mungu anakupa mlango wa neema ili ufike mahali utengeneze mahusiano, aanze kusikia maombi yako, ajibu maombi yako. Napenda nikutie moyo. Inawezekana umekata tamaa, unapitia jambo gumu ambalo linakusumbua, lakini kumbuka, unapokwenda kuomba mbele za Mungu, Yesu anatukumbusha jambo moja: Baba yetu uliye mbinguni. Yapo mahusiano. Hatuendi mbele zake kwa sababu tunaweza. Hatuendi mbele zake kwa sababu wengine wote wameshindwa. Tunaenda mbele zake kwa sababu yapo mahusiano kati yetu. Alipokuwa na mahusiano na wana wa Israeli, akawaambia kabisa, msichangamane hata na hao mataifa. Kwa sababu gani? Mataifa wanafanya machukizo. Unaona jinsi gani Mungu alivyotutoa mbali. Sisi ambao tulikuwa mzabibu mwitu, lakini tumekuwa grafted kwenye mzabibu halisi. Mungu alituona toka mbali tulipokuwa tunaitwa watu wa machukizo, akatufanya watoto wake. Hayo ndio mahusiano ambayo Mungu anataka tuendelee kuyalinda katika maombi. Anasema kwenye Yohana 1:12, wale wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wake. Wale watoto wenye mahusiano na Baba wanapokwenda mbele zake kwenye maombi, kumbuka ninakwenda mbele za Baba yangu. Wala hauendi kinyonge, hauendi kama omba omba, unakwenda kama mtu mjasiri ambaye unajua nina mahusiano na Mungu wangu. Kwa tubadilishe mtazamo wetu. Kuna wakati tunayaendea maombi as if kwamba tunaendea kitu cha hatari sana. Sema sasa naenda kuomba, sijui Mungu atasikia au hatasikia. Nataka nikwambie, yapo mahusiano katikati yako na Mungu. Nenda kwa ujasiri ukijua huyu ni baba yangu. Nenda ukifua mbele ukijua huyu ni baba yangu. Nenda ukiwa huna shaka ukijua huyu ni baba yangu. Nenda ukiwa huna uoga ukijua huyu ni baba yangu. Haijalishi umekutana na jambo gani, unamfahamu baba yako. Yeye aliyezifanya mbingu na nchi, yeye ndiye baba yako. Haiwezekani ukaenda unaogopa kwa sababu ya ugonjwa, wakati yupo yeye aliyekufinyanga kutoka kwenye mavumbi akakutengeneza akaweka pumzi yake ukawa hai. Usiogope magonjwa, nenda kwa ujasiri ukijua ninakwenda mbele za Mungu wangu. Wapendwa, tubadilishe mtazamo wetu tunapoenda mbele za Mungu. Tumtazame kama Baba anayeweza yote. Yesu alitufundisha jambo hili, akasema Baba yetu uliye mbinguni. Mahusiano yetu, tuna mahusiano na mtu ambaye sio wa kawaida. Unajua kuna watu wana mahusiano na RPC tu hapa Dodoma.
Mkuu wa polisi, huko mtaani tuna shida. Ukitaka tu, unajua mimi na mahusiano na RPC, nitampigia simu sasa hivi, halafu unakuwa mpole. Nataka nikwambie, una mahusiano na zaidi ya RPC, una mahusiano na zaidi ya rais, una mahusiano na zaidi ya wafalme. Tuna mahusiano na mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Nenda kwake kwa ujasiri. Haleluya. Yesu akatufundisha kitu kizuri. Yapo mahusiano. Baba yetu uliye mbinguni. Jamani, tuna baba. Haleluya, tuna baba. Baba ambaye anajua mambo ambayo hata sisi wenyewe wakati mwingine hatujui. Baba ambaye anajua mahitaji yetu hata kabla hatujamwambia. Huyo ndiye baba yetu. Akamwambia jambo la pili. Kwa hiyo kabla nisiingie kwenye jambo la pili. Kwa hiyo Yesu akatufundisha hapa, tunapokwenda mbele zake, twende kwa ujasiri na mioyo ya shukurani, tukijua kwamba tunaye Baba mwenye sifa ya kufanya jambo lolote lile ambalo tunahitaji. Unaangalia mtunga Zaburi anasema, nitaingia nyuani mwake kwa kushukuru na kusifu. Kwa sababu gani? Anajua nikiingia tu kwenye ushirika na Mungu mambo yangu yamekuwa sawa. Jambo la pili akasema, jina lako litukuzwe. Hallowed be thy name. Nilipokuwa naandaa ujumbe huu, nilikuwa natumia Biblia ya Kiingereza. Sasa nikaangalia hili neno hallow. Tafsiri ya hili neno hallow maana yake nini? Nikakutana na tafsiri moja ya Kiingereza, nitaisoma alafu nitatoa tafsiri sio rasmi lakini ya kueleweka ya Kiswahili. Inasema means to separate from the common or ordinary and exalt beyond measure. Maana yake ni kwamba kutenganisha au kutofautisha na vitu ambavyo ni vya kawaida na kuinua juu zaidi kuliko kitu chochote. Kwa hiyo tunapomwambia Mungu jina lako litukuzwe, maana yake kwamba tunamtenganisha Mungu na kitu chochote ambacho ni kawaida. Na kitu gani ambacho ni kawaida? Kitu chochote ambacho ufahamu wako unakifahamu mbele za Mungu ni kawaida. Sasa Mungu anakuambia, Yesu anatufundisha kwamba tunapokwenda mbele zake, chochote ambacho tunakifahamu kwenye fahamu zetu, hicho ni kawaida. Tumtenganishe Mungu na hicho, halafu tumuinue Mungu juu sana kuliko vile vitu vya kawaida ambavyo sisi tunavifahamu. Kwa hiyo akatufundisha tutenganishe Mungu na vitu vya kawaida. Wapendwa, ngoja tuongee ukweli changamoto ambazo tunakutana nazo. Kuna wakati tunakutana na changamoto. Kuna wakati tunatishiwa kwenye maisha. Mimi kuna wakati nimetishiwa kwenye maisha. Halafu unapokwenda mbele za Mungu unaona as if kwamba yani kesho inawezekana sasa ndio kawa mwisho wangu. Kwa unakuja tunasema, Mungu, yani hapa nilipo ndio mwisho. Daktari amesema huu ugonjwa nitakufa. Yani wameangalia hakuna tiba. Unaangalia vile vitu, unakwenda mbele za Mungu ukiviangalia vitu vya kawaida, badala ya kumtenganisha Mungu na vile kawaida yetu, unamchukua Mungu unamchanganya na kawaida. Mungu wetu hajai kwenye fahamu zetu. Mungu wetu hajai kwenye fahamu zetu. Yeye ni zaidi ya fahamu zetu. Lolote ambalo linajaa kwenye ufahamu wako na ufahamu wangu, Mungu wetu yeye ni zaidi ya hapo. Tunapokwenda mbele zake tukumbuke jambo moja, haijalishi tuna ripoti ya daktari bingwa kutoka hospitali gani, tukumbuke tunakwenda kwa Mungu aliyetuumba, yeye aliyetufanya pande za chini sana, akatutengeneza kwa namna ya ajabu ya kutisha. Tunamwambia Mungu, ninakuja mbele zako. Tunapokwenda na shida zetu na vilio vyetu, bosi amekutishia ofisini, ajira yako ipo kwenye mashaka, mtenganishe Mungu na bosi. Mungu ni zaidi ya bosi wako, yeye yupo juu zaidi, hata bosi wako hawezi kumfikia. Kwa hiyo usije ukatishiwa halafu unakwenda mbele za Mungu unaambia Mungu nimetishiwa. Sasa Mungu hapa mimi naonaje nimetishika? Yaani unataka Mungu atishike pamoja na wewe, labda huyo sio Mungu. Lakini Mungu anatufundisha tunapokwenda kwenye maombi tumtenganishe yeye na kawaida. Halafu tukishamtenganisha yeye na kawaida, tunamuinua juu sana ya shida zetu. Haleluya. Unajua kuna wakati unakwenda mbele za Mungu, una maumivu sawa, una mateso sawa, una vitisho sawa, una changamoto nyingi sawa, lakini nenda ukishafika mbele za Mungu, umekwenda kwenye ushirika na anayeyaweza yote. Haya mambo mengine weka pembeni, halafu muinue juu sana, mwambie Mungu, now is your time. Sasa ni muda wako, mimi na wewe, hizi shida nyingine zilikoingilia zitajua kwa kutokea. Mimi nilipoumwa moyo, Kaniambia moyo umekuwa mkubwa na mishipa ya moyo haina uwezo wa kusukuma damu vizuri. Nilipoongea na mke wangu na mtu mmoja akaniuliza, nikamwambia unajua kwenye maisha yangu nimechagua uzima sio ugonjwa. Kwa ninachokijua mimi ugonjwa ulipoingilia ndio utatokea huko huko. Kwa hiyo swala la kwamba mimi naumwa hilo sijui. Alafu nikamwambia daktari aliyetangaza mimi mgonjwa ndio atatangaza mimi mzima. Biashara imeisha. Sasa kwa sababu gani nilijifunza siri ya kutambua yupo Mungu aliye juu ya magonjwa. Nikasema huyu Mungu nitamtumaini. Lakini haikuondoka siku moja, ulipita mwaka mmoja na nusu. Kuna siku pressure imekuwa juu, ukitaka control ishuke imeporomoka. Sasa lakini haya unaambia Bwana Yesu, haya mimi sikuyachagua kwenye ushirika wetu, hii haipo. Sio terms of reference ya ushirika wetu. Terms of reference ya ushirika wetu ni uzima. Na mimi Bwana ninakuinua kuliko kawaida ya magonjwa. Mwisho wa siku Bwana alinitendea wema, aliniponya. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Inawezekana una teso ambalo limekaa kwenye maisha yako muda mrefu. Asubuhi ya leo litenganishe na Mungu. Muinue Mungu juu sana kuliko teso lako. Mungu unayemwabudu anaweza. Mungu aliyekuita kwenye ushirika anaweza. Anataka akutendee mema, anasubiri umtenganishe, ufike mahali pa kutambua yeye ni mkuu kuliko kile ambacho unakipitia. Halafu Bwana atafanya sawa sawa na njia zake. Anasema njia zangu si njia zenu. Kama jinsi ambavyo mbingu zipo juu sana, ndivyo ambavyo njia zangu zipo juu sana. Mungu anaweza kutenda tofauti na vile ambavyo umefikiria. Tatizo tunakwenda mbele za Mungu, tunamwambia Mungu nina shida hii, alafu nataka ufanye hivi. Nenda mbele za Mungu, nenda tengeneza ushirika na Mungu. Anajua namna sahihi ya kufanya. Kuna wakati tulikuwa tunapita kwenye changamoto moja na mke wangu, tukamwambia Mungu tunataka ufanye hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu ikafika sehemu tukatambua, tukamwambia mke wangu hapa tumechemka, ili sio. Tubadilishe maombi. Tukamwambia Mungu fanya kwa njia yako. Tulipomwambia Mungu fanya kwa njia yako, haujapita mwezi mmoja Mungu amefanya. Tena amefanya kwa njia yake, sio sawa na sisi tulivyoomba. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaangalia mlima hivi, unasema Mungu mlima wangu ni huu hapa, alafu ukija unaomba Mungu, mwambie fanya kwa njia yako, utashangaa Mungu anaenda kukufungulia mto huko, anakuambia huko ulikuwa unapita kwenye mlima wala sio njia yako, mimi nilikuwa nataka upite kwenye mto huko. Lakini hayo yote yanakuja utakapokaa kwenye ushirika na Mungu, ukamuinua Mungu juu ya kila kitu. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anaendelea kutufundisha tumuinue yeye, tumuinue Mungu wetu kuliko kila kitu chochote. Tusimlinganishe Mungu na jambo lolote. Tusimlinganishe Mungu na mtu yeyote. Tumuinue yeye juu sana. Maana anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye kinyume nasi? Wapendwa, tunapokaa mbele za Mungu na kukaa na Mungu, Mungu anakuwa pamoja nasi. Hakuna ambacho kitaweza kusimama kinyume nasi. Kila kitu lazima kikubali sheria. Sasa utaona katika maombi ambayo Yesu alifundisha namna ya kwenda mbele za Mungu. Jambo la kwanza ameongea mahusiano, Baba yetu uliye mbinguni. Alafu jambo la pili ameongea kutenganisha vitu vya kawaida na Mungu na kumuinua juu sana. Hajaanza kutupa nafasi ya kupeleka hoja zetu. Anafanya haya ili kwamba afike sehemu imani yetu iinuliwe, matarajio yetu ya kupokea kwa Mungu yawe makubwa, tukae mkao wa kupokea. Kwa hiyo tunapopeleka mahitaji yetu kwa staili hii, inafika sehemu inabadilisha mtazamo wetu. Badala ya kuingia kwenye maombi na mtazamo wa ukubwa wa shida na matatizo na magumu tulionayo, tunaingia kwenye mtazamo kwa mtazamo wa uzuri wa mahusiano tuliokuwa nayo na Mungu wetu, uweza wa Mungu wetu na jinsi alivyo juu sana kuliko matatizo na shida zetu. Alipomaliza hapo, akamwambia jambo jingine, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mnaposali, salini hivyo, mwambieni Mungu ufalme wako uje, halafu mapenzi yako yatimizwe. Hata kabla hatujamwambia Mungu mahitaji yetu, Mungu anataka tutambue yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni mfalme na ufalme wake is undefeated, hauwezi kushindwa na chochote. Yeye ni Bwana wa mabwana, hakuna jambo ambalo linaweza likamshinda yeye. Kwa tunapokwenda mbele za Mungu tunamwambia Bwana, Mapenzi, ufalme wako uje. Naomba Bwana, hebu serikali yako ya mbinguni ishuke ihusike na jambo langu. Naomba Bwana, hebu mamlaka yako ya mbinguni ishuke ihusike na hitaji langu. Namwambia Mungu, hebu uweza ule wa mamlaka yako ya kifalme utembee katika nchi yetu ya Tanzania. Namwambia Bwana, tunapomtaka Mungu kwenye miaka 13 ya mavuno, tunamwambia Bwana, ule ufalme wako wa Mungu tunautaka utembee ndani ya kanisa, utembee kwenye taifa la Tanzania. Watu watambue ya kwamba wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe. Kwa hiyo tunakwenda mbele zake tunaambia Mungu, tunataka ufalme wako uje. Na unajua ufalme wa Mungu ukishuka, hakuna kitakachoweza kusimama kinyume na ufalme wa Mungu. Nataka nikwambie, kuna wakati tunapita kwenye changamoto nyingi ngumu, lakini tunapoita ufalme wa Mungu, nakumbuka mwaka jana tulipokuwa Chilaile kwenye huduma, walipoona tumeingia pale Chilaile, waganga ni akina mama. Na kwa mtu ambaye unaelewa vita ya rohoni, unaelewa ninaposema waganga ni akina mama, kazi yake huwa inakuweje. Kwa hiyo wakasema hao wamekuja kuhubiri hapa, marufuku kuhubiri, kwa sababu pale kijijini kila mtoto anayepita pale anaenda shuleni ana hirizi yake. Na ikitokea mtoto ameangusha hirizi shuleni, mwalimu anachukua ile hirizi, anasimama mstarini, anauliza, jamani, mwenye hirizi ni nani aje ofisini achukue hirizi yake? Hayo ndio mazingira tulienda. Kwa hiyo tukapeleka ufalme wa Mungu, wakasema haiwezekani ufalme wa Mungu uingie mahali hapa, tutapambana nao. Nataka nikwambie jambo moja, tulipoita ufalme wa Mungu, tulipoita Bwana ufalme wako uje na mapenzi yako yatimizwe, maana tulijua mapenzi ya Mungu hataki hata mmoja afe katika dhambi, bali wote waifikirie toba. Tukamwambia Bwana mapenzi yako yatimizwe, uokoe watu wa Chilaile, hata kabla tujaondoka mganga akaokoka. Kwa hiyo tunapokwenda mbele za Mungu, tunapoita ufalme wa Mungu, haijalishi ni jambo gani ambalo tunakabiliana nalo, yupo mfalme wa wafalme, yupo Bwana wa mabwana, yupo Mungu wa miungu, ambaye yeye tunapoita ufalme wake anatenda yale ambayo hakuna mwanadamu anaweza kutenda. Asubuhi ya leo ninakuuliza, ni jambo gani ambalo unakabiliana nalo kiasi kwamba linaanza kukukatisha tamaa utoke mbele za Mungu? Yupo Bwana wa mabwana, upo ufalme wake ambao hauwezi kutikisika. Yeye anataka adili na ishu yako. Ninasikia moyoni mwangu kuna mtu umekata tamaa sana sana, kwa sababu unasema nimeomba sana na sioni majibu. Nataka nikwambie ni sana wakati ambao Mungu anaachilia ufalme wako kwenye maisha yako, utakwenda kubadilisha mazingira yako. Usije ukakata tamaa na kumwacha Yesu kwa sababu hajajibu maombi yako. Yesu anajibu. Saa yako na wakati wako umefika, Bwana atakutokea. Akasema tunapoenda mbele zake tumwambie ufalme wako uje, ule ufalme usioshindwa, ule ufalme unaweza kutengeneza kitu ambacho hakipo kikawepo. Ule ufalme ambao unaweza ukadesign kitu, ukacreate kitu ambacho hakuna mwanadamu anaweza akafikiria kikawepo into existence. Ule ufalme ambao tuliuita wakati dunia nzima inakimbia ndani kujificha corona, Watanzania na rais wetu tukasema Bwana ufalme wako uje. Bwana akaweka uzio kwenye mpaka wa Tanzania, akazunguka mipaka yote akaweka uzio. Ule ufalme bado upo na unatenda kazi hata leo. Kuna vitu Mungu amefanya katikati ya siku zetu ili kulithibitisha neno lake, ili sisi tumwamini. Jamani, tunatumika kwenye ufalme ambao sio wa kawaida. Kuna watu wanatuambia, yani nyinyi walokole mna confidence sana. Naambia hatuna confidence kwa sababu sisi wenyewe tumekula ugali vitu tumeshiba. Tuna confidence kwa sababu tunaujua ufalme tunaotumikia. Ule ufalme tukiuita, nataka nikwambie hakuna kinachoharibika. Hakuna mauti itaweza kutukabili. Hakuna kitu kitaweza kutuondolea ushirika na Mungu. Kwa hiyo Yesu akatufundisha akasema, unapoenda mbele zake tumwambie ufalme wako uje. Halafu akatuambia mapenzi yako yatimizwe. Haleluya. Yapo mapenzi ya Mungu kwenye ufalme wake ambayo sio mapenzi yetu. Sasa tunapokwenda mbele za Mungu tunahojiana naye, tunapata kuyajua mapenzi ya Mungu. Mungu anajifunua kwetu na sisi tunajifunua kwake. Tunajua kumbe mapenzi yangu yalikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu.
Kumbe nilichotaka nifanye hakikuwa mapenzi ya Mungu, yalikuwa ni mapenzi yangu tu. Sasa ninataka Bwana mapenzi yako yatimizwe kwangu. Kwa hiyo ninakaa sawa sawa kwenye mapenzi yako, kwa sababu nipo ndani ya ufalme wako, ufalme wako una mapenzi yako, na mimi nitayatenda mapenzi yako. Kwa hiyo Yesu akatufundisha sala hii. Si kwa sababu peke yake ni sala, ila ile sala inatupa hatua mbalimbali za kumwendea Mungu wetu katika ule ushirika wa maombi ambao tuko nao. Kwa tunapokwenda katika namna hii, yale maombi yanainua imani yetu, yanabadilisha mtazamo wetu, na tunaanza kuona kwamba matatizo tuliyokuwa nayo, milima tuliyokuwa nayo si kitu mbele za Mungu, bali tunayo mfalme wa wafalme ambao ni ufalme juu ya kila kitu na ni ufalme wa milele. Imani yetu inainuliwa, matarajio yetu yanainuliwa, na kupokea, tunakuwa katika hali ya kupokea. Maana Biblia inasema kwamba mtu yeyote anayekwenda kwa kusitasita anakuwa ni kama mawimbi yanayopigwa na upepo, asitegemee kupokea chochote kutoka kwa Bwana. Lakini tukienda katika mtazamo huu, tunakaa mkao wa kupokea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza kusema jamani, mimi nimeombewa kweli. Yaani nimeombewa, hamna kitu. Hujakaa mkao wa kupokea. Mwambie jirani yako, kaa mkao wa kupokea. 2021, kaa mkao wa kupokea. Haleluya. Bwana anataka atende kitu pamoja na wewe, ndio maana ameanza kutupeleka katika kujua maombi ni nini. Lakini tunapokwenda mbele zake, tumeingia kwenye ufalme wa Mungu tukiwa na mashaka na hofu na anxiety ya mambo yetu, na kuingia kwenye ufalme wa Mungu, wapendwa, hatuwezi kupokea. Ni lazima tujifunze kwenda mbele zake, tumwambie ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Yesu akawaambia jambo jingine, utupe leo riziki yetu. Give us this day our daily bread. Utupe mkate wa kila siku. Wengine tafsiri nyingine nasema hivyo. Sasa hapa anapozungumzia mkate, hazungumzii chakula peke yake. Na ninasema hivyo kwa sababu gani? Ukisoma habari ya yule mwanamke aliyekuwa na mtoto wake ambaye hawezi, akaenda kwa Bwana Yesu akitaka mponye, Bwana akamwambia hapana, mkate ni kwa ajili ya watoto. Akamwambia hata mbwa wana haki ya kuokota mabaki chini ya meza ya Bwana wao. Yesu alikuwa anamaanisha kwamba mkate, uponyaji ni mkate kwa watoto wako. Kwa hiyo anapozungumzia mkate hapa, anazungumzia ni mahitaji yetu yote tulionayo. Kwa hiyo una mahitaji gani ambayo unayo? Una hofu gani ambazo zimekukabili? Una changamoto gani ambazo unazo? Una struggles gani ambazo unapitia? Bwana anakuambia unapoenda sasa katika stage hii, umeshajua nina ushirika na Baba yangu aliye mbinguni, umeshamtenganisha na matatizo yako, umeshafika mahali pa kusema ufalme wake uje. Sasa unasema Bwana, mimi sina pamba ya kupiga wiki ijayo, kwa hiyo ninahitaji nguo nipendeze, nitoke vizuri. Gari yangu haina mafuta, Bwana nahitaji. Mimi sina chakula. Ndio yanafikia hapo. Sasa ile shopping list yako inaweza ikaja hapa, lakini pia unapoipeleka kumbuka alishakwambia kwamba yeye anajua unayoyahitaji hata kabla hujaomba. Kwa hiyo tunachojifunza hapa kikubwa ni kwamba utakuja kuona kwamba kwa sababu Mungu anajua yale ambayo tunahitaji hata kabla hajaomba. Sasa kwa nini anataka sisi tuombe? Kuna mahali anataka tufike, mtazamo wetu kuhusu maombi ubadilike, ujulikane kwamba ni ushirika zaidi kuliko nipe nikupe. Halafu tutakapofika katika mtazamo huo, tufike mahali pa kukaa mkao ambao tutakuwa tayari kupokea. Kwa hiyo Mungu anatufikisha mahali ambapo tupo tayari kupokea. Ndio sasa anasema hebu eleza sasa, ulisema una hoja, hoja gani? Unaanza. Weka hoja yako mezani, naye anaweka ya kwake. Ulikuwa unatazama upande huu, anakuambia kuna upande huu mwingine, uliona hili? Wazungu wana msemo mmoja anasema you have to get a full picture. Uone picha kamili. Kuna wakati tunakwenda mbele za Mungu, tunatazama jambo kwa upande mdogo. Lakini Mungu anataka tulitazame katika mapana yake. Kwa anasema tu pale mtakapokwenda mbele zake, nasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Ni hitaji gani ambalo unalo? Bwana ametoa nafasi. Ukishajua una ushirika pamoja naye, ukishajua ya kwamba yeye ameinuliwa juu kuliko vitu vyote na tumemtenga na vitu vya kawaida, tukishajua ya kwamba ufalme wake umekuja na mapenzi yake yametimizwa, sasa tunakwenda kuomba kile ambacho tunakihitaji ili Bwana afanye. Na yeye anasemaje? Anasema Kwamba mkiomba lolote kwa jina langu aminini ya kwamba mtapokea. Na sio hivyo tu, anaendelea kusema katika neno lake kwamba neno lake linatuthibitishia kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ina maana ya kwamba tunapokwenda kupeleka mahitaji yetu, tunapeleka mahitaji kwa Baba ambaye yeye yupo tayari kutupa, na yani ana uwezo wa kupa na ana uwezo wa kutupa na yupo tayari kutupa mahitaji yetu. Kwa tunapokwenda mbele za Mungu kuomba, hatuendi kama wale omba omba ambao wamekata tamaa. Tunafanya gambling, tunafanya bahati nasibu. Sijui atanipa, sijui atanipa, ngoja tu niende. Kwa sababu mchungaji alitangaza ni maombi, ngoja tu niende kusi. Yaani sijui, sijui, sijui. Hii attitude ya sijui, sijui hatupaswi kwenda nayo mbele ya Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo tusiende katika ule mtazamo kwamba ninakwenda kubahatisha, sijui nitapata, sijui sitapata. Umeshajua una ushirika pamoja naye. Umeshajua Mungu wako anakupenda, amekutoa mbali. Isaya anasema tukumbuke tumechongwa kutoka kwenye mwamba gani. Jamani, kuna wengine Yesu asingegharamia, tusingesimama hapa, maana tunajua tumetolewa wapi. Kiasi kwamba kuna mtu akikuona leo anasema, hivi na Michael uliokoka? Kweli kuna kazi. Kuna mtu niliwahi kukutana naye siku moja, tulisoma naye sekondari, akasema, na wewe umeokoka? Akasema kwa kweli Mungu yupo. Kwa sababu gani? Anajua hiki kichwa kilishashindikana, lakini yupo ambaye yeye yaliyoshindikana kwa wanadamu kwake yanawezekana. Akasema yani hii ni papai kwa kijiko, atanyooka tu kwangu. Leo ametulia kwa Bwana Yesu. Kwa usiende na mtazamo kwamba yani huyu mume wangu mimi yani alishashindikana, nilishaomba na kuomba, sasa basi tu Mungu mwenyewe anajua. Nenda na mtazamo wa kwamba ninajua yupo Mungu anayeweza. Watu mtaani wanamuita mlevi, mimi ninamuita mtumishi wa Mungu. Huyu lazima ataokoka, atakaa kwa Yesu sawa sawa. Nenda na mtazamo huo, maana Mungu unayemuomba yeye anatamani akupe, ana uwezo wa kukupa haja ya moyo wako. Anasema tumwombe, tumwambie atupe mkate wetu wa kila siku. Halafu katika ile Yeremia 29 anasema ninajua mawazo ninayowawazia ninyi. Yaani tunapopeleka mahitaji yetu nyuma ya akili zetu, tukumbuke kwamba yeye anajua, halafu anajua anatuwazia nini. Yaani sio tu kwamba anajua hitaji, lakini pia anajua mawazo anayotuwazia. Sio kwa sababu ya hitaji la leo, lakini anaiangalia tena na kesho yetu, anaangalia tena na mwakani yetu, anaangalia tena na uzee wetu, anaangalia tena siku ambayo hakuna mtu atakuwa amesimama pamoja na wewe, umebaki peke yako. Yeye anaiangalia ile baadaye yako ambayo hakuna mtu anaweza kuiangalia. Kwa tunapokwenda mbele zake, twende kwa tumaini. Jamani, tunaye Mungu mzuri. Jamani, tunaye Mungu mzuri ambaye wakati mwingine kukaa kuomba ni burudani. Kuna wakati unakaa kwenye maombi unasema, yani hebu niacheni kwanza, nyinyi hamjui nini kinaendelea katikati yangu, kwa sababu ya uzuri wa Mungu ambao unauona. Ndio maana Daudi akasema, mniache nikae hekaluni kwa Bwana nitazame uzuri wake. Hekaluni mwa Bwana maana yake mahali penye uwepo wa Mungu. Mara nyingi tunapoingia kwenye maombi tunakaa kwenye uwepo wa Mungu, mahali ambapo tunautazama uzuri wa Mungu. Kuna wakati unaingia kwenye maombi unamwadmire tu Mungu. Yaani Mungu wewe ni wa ajabu. Hata hili umefanya, hata lile ulifanya. Hiki yani kabisa tulikata tamaa umefanya. Yani unaingia mbele za Mungu na admire. Yani Mungu amekupiga surprise za kila sehemu, unakosa hata maneno ya kusema. Ni maombi yangu mwaka 2021, Bwana akupige surprise na ukose na maneno ya kusema, ukae mbele zake ukiwa umejaa moyo wa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tuombe, tumwambie tupe leo riziki yetu, mkate wa kila siku. Katika safari yetu ya maombi na safari hii ya kufundisha hii sala ya Bwana, tunamwambia Bwana nini tunahitaji. Lakini pia hii inatujengea imani kwa sababu ya yale yanayotenda matarajio yetu, na pia inaboresha mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu. Unajua, unapokuwa na uhakika Mungu anajibu maombi, unasema yani mimi nitang'ang'ania hapa hapa, sitatoka kwenda kwa mwingine. Lakini pia akasema jambo jingine, na usitutie, ule mstari wa 13, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil. Nataka niseme jambo hili wapendwa. Sisi tumeokoka kweli, lakini wokovu ni mchakato ambao unaendelea. Kwenye maisha yetu, kila mmoja wetu ana point of weakness, ana udhaifu fulani kwenye maisha yake.
Kila mmoja wetu ana udhaifu fulani kwenye maisha yake. Sasa Yesu alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake, akawa anawaambia kwamba mwambieni Bwana asiwatie majaribuni. Ina maana kwamba anajua tuna madhaifu, lakini pia anataka sasa tunapoomba tumwambie Bwana, usinipeleke mwelekeo wa majaribu pale kwenye udhaifu wangu, maana ukinipeleka hapo mimi nitaanguka. Kuna maeneo ambayo tuko dhaifu. Kwa hiyo tunapomwambia Bwana usitutie katika majaribu, tunamwambia Bwana usipeleke katika njia hiyo, usituongoze, usituache tupite zile areas of weakness, yale maeneo ambayo ni hatarishi kwetu. Ndio maana Biblia inazungumza sehemu fulani, zipo dhambi ambazo tunatuzinga kwa haraka. Hayo ndio maeneo hatarishi kwenye maisha ya Mkristo. Bwana anasema tuombe maombi ambayo yatatutoa maeneo hayo na yatatulinda na kila aina ya uovu. Upo uovu mwingine ambao tunaweza tukaufahamu, lakini upo uovu mwingine ambao hatuwezi tukaufahamu. Ndio maana nasema Bwana utuokoe na yule muovu. Kuna wakati mimi nilikuwa napanga kusafiri, lakini mioyoni mwetu ile safari ikagoma kabisa, tukaahirisha, tukasema Bwana hatusafiri, lakini hatujui nini ambacho kingetokea. Kuna wakati Mungu atakuzuia kufanya jambo. Kwa sababu gani? Ulimuomba Bwana uniokoe na yule muovu, atakutoa kwenye mikono ya yule muovu. Mungu wetu anaweza kututoa kwenye mikono ya yule muovu. Peke yetu na kwa nguvu zetu hatuwezi, pasipo msaada wake. Tusiache kila siku tunapokaa mbele zake kumwambia Bwana, kama Michael mimi ni dhaifu, kama Rama mimi ni dhaifu, kama Eliza mimi ni dhaifu, ninahitaji Bwana unitoe na uniokoe na yule mwovu, ili kila siku nisimame kuzitangaza fadhili zako na wema wako na uaminifu wako katikati ya kizazi changu. Kwa hiyo Yesu akatufundisha kwamba tunamwambia utuokoe na yule mwovu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna maeneo ambayo peke yetu hatutaweza. Kumbuka kwamba yeye ndiye mchungaji mwema. He watches over us. Yeye ndiye anayetuangalia. Hata acha haya yatokee kama sisi tutakaa mbele zake. Yeye ndiye ngome yetu na tumaini letu. Tutakapomkimbilia yeye, yeye Bwana atafanya. Kwa hiyo Yesu alikuwa anatuelekeza maombi ambayo tutapita hatua moja hata nyingine ili tufike mahali pa kujua tumewakilisha maombi yetu, lakini kikubwa zaidi ushirika wetu na Mungu hautaharibika. Ndio maana katika kila point ambayo nimeisema hapa, jambo kubwa ambalo utaliona hapo linalolindwa sio tu mahitaji yako, lakini ni ushirika kati yako na Mungu. Halafu baadaye akamalizia akasema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Kwa hiyo unamaliza maombi yako kwa kusema kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Sasa nataka nikuulize swali asubuhi ya leo. Hivi unapoingia kwenye rumu yako ya maombi, unapotoka kwenye maombi una muonekano gani? Muulize jirani yako, unapotoka kwenye maombi una muonekano gani? Kuna watu wanapoingia kwenye maombi ni fire kweli. Naingia kwenye maombi ila akitoka, nini kimetokea kwenye chumba cha maombi? Uliingia ukiwa na bashasha, ukiwa unaonekana unajua unachokifanya, lakini unatoka kana kwamba ni mtu ambaye umepoteza tumaini. Yesu akatufundisha katika sala ya Bwana akasema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Akiwa na maana kwamba tunapofika sasa kuhitimisha maombi yetu, hatutoki kama watu ambao tumeshindwa, hatutoki kama watu ambao tumepoteza. Tunatoka watu wenye furaha, watu wenye tumaini, watu wenye ushindi, watu wenye taraja ya kwamba tumekwenda kwa Mungu anayeweza na hakuna namna hatafanya, Bwana atafanya, maana sisi kwake ni watoto na yeye ni baba. Akisema hiki hapana, ni kwa sababu kipo kingine chema ameandaa kwa ajili yetu. Kwa hiyo hatutoki kwa unyonge, tunatoka kwa shangwe tukiwa na tumaini katika Kristo. Kwa nataka nikutie moyo, unapoingia kwenye maombi usimalize kwa maombi ukasema bora nimemaliza, yani kwa kweli nimepigika. Hatupigiki kwenye maombi. Kwenye maombi tunatiwa nguvu, kwenye maombi tunaimarishwa, kwenye maombi imani yetu inainuliwa, kwenye maombi tumaini letu linainuliwa. Ukiona umepigika kwenye maombi, ipo shida. Wewe njoo tu muone mchungaji atakusaidia. Maana hapo ndio mahali pako pa kukaa na Mungu, pa kumaliza mambo yako na Mungu. Kwa hiyo Bwana akatufundisha, tukitoka kwenye maombi tunamaliza kwa furaha tukisema kwamba Wewe ni mfalme wa wafalme, mwenye nguvu zote ndiye tuliyekuomba, unayeweza kutenda jambo lolote. Mamlaka zote zipo kwako. Halafu wewe ni Mungu mtukufu. Hata katika hili utatenda, utajitukuza wewe Bwana. Kila kitu kinawezekana kwako, hakuna kisichowezekana kwako, maana wewe ni Mungu. Tunatoka tukiwa na tumaini, sio kana kwamba watu ambao tumetoka tukiwa tumepoteza tumaini. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka nikutie moyo asubuhi ya leo, usiache kuomba. Usiache kuomba. Maombi au mfumo wako wa maisha. Maombi yao ya utaratibu wako wa maisha. Tunapomaliza, naomba nisome kile kitabu cha Yohana 15 mstari wa 5 mpaka wa 8. Yesu akasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Kwa Yesu akawafundisha wanafunzi wake hapa. Napoenda kumaliza ujumbe wangu, Yesu akatoa huu mfano wa mzabibu. Akasema yeye ndiye mzabibu wa kweli na Baba yake ndiye mkulima, na sisi ni matawi. Nataka nikufundishe kanuni moja hapa. Ukiuona mti, ina maana kuanzia kwenye mizizi, lile shina lake na matawi yake, uzima ule ule uliopo ndani ya mizizi katika shina ndio uzima huo huo ambao unakuwa kwenye matawi. Uzima ule ule ulio ndani ya Kristo kama mzabibu wa kweli ndio uzima ule ule uliopo ndani yako kama tawi. Lakini anasisitiza cha msingi, kaa ndani mwake. Unajua ukilitoa tawi kwenye mti ni kwamba umelikatisha uhai wake. Ukitoka kwa Yesu maisha yamekwisha. Kaa kwa Yesu sawa sawa. Hapo anasemaje? Ukikaa kwake na neno lake likikaa ndani yako, omba lolote utakalo. Ili nini? Mungu anataka afanye hivyo ili yeye ajitukuze kwa vile atakavyokujibu ili uzae sana. Mungu ametuita kwenye uhusiano. Yeye Baba, sisi ni watoto wake. Yeye ni mzabibu, sisi ni matawi. Wapendwa, maombi ni ushirika. Maombi ni ushirika. Mahali pa maombi ni mahali pa ushirika. Mahali pa maombi ni mahali pa kubadilisha mambo ambayo yalikuwa yametushinda. Mahali pa maombi ni mahali ambapo tunakwenda kuweka hoja zetu mbele za Mungu, naye anaweka hoja zake, tunapata mtazamo wa pamoja na Mungu. Halafu tukitoka hapo tunasema pamoja na Bwana tutatenda makuu. Naomba inamisha kichwa chako. Mimi sijui Bwana amesema na nini asubuhi ya leo. Naomba praise team waje hapa mbele. Lakini wewe ni shahidi, Mungu amekuhudumia nini moyoni mwako. Lakini kitu kimoja ambacho ninakijua, Bwana anataka tuwe na mtazamo sahihi kwenye maombi. Asubuhi ya leo unapotaka kwenda kumaliza maombi, inawezekana kuna tatizo ambalo umeliombea muda mrefu sana na ukaliona kama ni mlima mkubwa sana, Bwana hawezi kufanya. Umeanza kukata tamaa. Ninaomba chukua hatua ya imani. Njoo hapa mbele tuombe pamoja. Yule Baba yetu wa mbinguni, yule Baba anayetupenda mwenye ushirika, hana furaha na wewe kukaa kwenye tatizo lako. Anataka kutendee wema. Anataka kutoe. Yule Bwana ambaye ameinuliwa juu sana kuliko jambo lolote, anataka atende lile ambalo akili zako na fahamu zako hazijawahi kufikiria. Mimi sijui una changamoto gani wewe, njoo mbele kwenye madhabahu ya Mungu. Bwana akuhudumie asubuhi ya leo. Thank you Holy Spirit. Naomba praise team wimbo kwa kuabudu kati watu wanasogea mbele za Mungu. Na wewe mwingine ukiwa pale nyuma unaweza kaendelea kumwomba Mungu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neno ambalo amesema na wewe asubuhi ya leo. Mwambie Bwana asante kwa sababu wewe ni Mungu unayesikia maombi. Mwambie Bwana asante kwa sababu wewe ni Mungu unayejibu. Hallelujah. Weza. Mungu wetu tunakubariki. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetenda yale ambayo hakuna mwanadamu anaweza kutenda. Tunakubariki na kukutukuza Bwana kwa ajili ya siku njema ambayo umeifanya. Asante Bwana kwa sababu neno lako linatuthibitisha wewe ni Mungu ambaye unajibu maombi. Umetupa the right perspective ya maombi asubuhi ya leo. Na Bwana unataka ututendee watoto wako katika jina la Yesu Kristo.
Naomba watumishi wa Mungu tuje tuweke mikono kwa watu hawa. Bwana waguse, Bwana watende katikati yao. Kuna kitu Mungu anataka mtendee mtu asubuhi ya leo. Mimi sijui nini. Kuna mtu una mzigo mzito na una uchungu moyoni mwako. Una uchungu moyoni mwako, unaona kana kwamba huyu mtu mbona kanifanyia hivi, halafu bado nimemuomba Mungu na bado anaendelea kuwepo. Mungu anataka akufungue. Bado Mungu alikulinda kwa sababu ya kusudi lake. Mungu anataka akutoe kwenye taabu yako. Mungu atakutoa kwenye maangamivu. Hautaangamia. Ni kweli alikusudia mabaya, lakini Bwana anakukusudia mema. Thank you Holy Spirit. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninawaleta watoto wako madhabahuni kwako asubuhi ya leo. Baba, ipo mizigo mizito ndani yao ambayo Bwana mingine ilifika sehemu ya kuwakatisha tamaa na kuona kana kwamba Bwana wameomba muda mrefu, wametumaini muda mrefu, wakasema Bwana tulipofika ni kana kwamba hakuna tumaini. Lakini Baba, katika jina la Yesu Kristo, neno lako asubuhi ya leo Bwana limesema wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu, umeinuliwa juu sana zaidi ya shida zetu, zaidi ya matatizo yetu. Baba, ninakuinua juu, ninakutenga Bwana. Wewe ni Mungu ambaye haufananishwi na magonjwa tulionayo, haufananishwi na shida tulizonazo, haufananishwi na mateso tulionayo. Wewe ni Mungu uliyeinuliwa juu sana. Baba, ninaomba achilia ufalme wako ndani ya watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Achilia ufalme wako ndani ya watu wako Bwana, katika jina la Yesu. Achilia ufalme wako ndani ya watoto wako katika jina la Yesu. Achilia ufalme wako ndani ya watoto wako Bwana, ufalme ulio mkuu kuliko shida na mateso walionayo, ufalme ulio mkuu kuliko mateso na maumivu walionayo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inaachilia ufalme wa Mungu kwenye maisha yako, inaachilia ufalme wa Mungu kwenye tabu yako, inaiondosha tabu yako kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Teso lako lisikupate tena kwa jina la Yesu. Teso lako lisikupate tena katika jina la Yesu Kristo. Inakemea mateso.